Mashati mekundu na ya bluu yameandikwa Movement for Change, chagua CCM, chagua Chadema. Utakuta wamevaa mashati hayo yakiwa ni mapya, lakini maisha wanayoishi ni maisha ya hovyo sana. Hawa Watanzania wamerubuniwa kwa shati jipya la chama cha siasa ili wampigie kula mwanasiasa aende akale na asiwakumbuke tena. Nani anawakumbuka watu hao? Nani anawakumbuka watu hao ambao wanaishi kwenye maisha magumu? Nani anawakumbuka? Nchi ina rasilimali nyingi, tuna gesi, tuna madini ya kila aina, mbuga za wanyama, vivutio vya watalii, tuna mlima mrefu Afrika, mlima mrefu Afrika uko ndani ya nchi ya Tanzania, lakini Watanzania ni maskini hujapata kuona. Watu wachache sana ndio wananufaika, wanakula haya mema ya nchi, lakini kuna watu wako chini sana, hawana maisha. Lakini kuna mtu umelimbikiza mali ziko benki, umelimbikiza mahela mengi sana yako benki, hakuna anayeyatumia, umeyalimbikiza. Umejenga majengo, unapangisha. Wewe ni kiongozi, unapokea mshahara, una posho mbalimbali, sijui ni mbunge, kuna maposho, sijui posho za vikao, malupulupu kibao, lakini bado unamiliki fedha nyingi benki hazina kazi. Lakini kuna mama yuko kijijini, kuna bibi yuko kijijini, kuna babu yuko kijijini, haelewi atapata 1000 wapi anunue chumvi, paketi moja ya shilingi 500. Na watu yuko stendi, unakuta mama kabeba mtoto, sijui kala huyo mtoto amepauka usoni, mama mwenyewe kachoka, amejitwisha na soda. Soda ina faida ya shilingi 100 katika katoni, faida shilingi 200, 100 ngapi, haizidi hata 500 faida. Huyu ndo anapita anazunguka kwenye gari, anajihatarisha nafsi yake, anazunguka mtu anunue soda moja, anunue biskuti moja, sijui anunue tunda moja, anahangaika. Mtu ameshika na soksi, anauza soksi huko stendi. Hivi huyu mtu Mtanzania alitakiwa kufanya maisha hayo, ajitafutie kipato kwa sura hiyo ndani ya nchi yenye madini ya kila aina, ndani ya nchi yenye vivutio vya utalii vya kila aina? Huyu Mtanzania alitakiwa afanye kazi hizo? Mateso na dhiki limekuwa fungu lake kila yule Mtanzania ambaye ataona ubaya na kuupinga, atakayeonya mahali popote panapokwenda ndivyo sivyo, basi mateso na dhiki ni fungu lake mtu huyo. Mhubiri ambaye atasimama kupinga uovu, kupinga dhuluma, kupinga maonevu, basi ataonekana kwamba anashughulika na siasa. Lakini katika Biblia tumeagizwa wahubiri kufanya hivi. Kutoka katika Isaya sura 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mhubiri nimewekwa kwa ajili ya jambo moja la kupiga kelele, kuambia Tanzania kosa lao, kuambia Watanzania dhambi yao. Mahali popote ambapo unafanyika uovu, mahali popote ambapo inafanyika dhuluma, basi jukumu langu ni kupiga kelele. Sina silaha, sina gereza, sina namna yoyote, sina mamlaka yoyote ya kumfanya yoyote chochote, kwa sababu sina nguvu hiyo, ila nguvu yangu ipo katika neno moja: nipige kelele nisiache, nionyeshe kila mahali ubaya ambapo unakuwa unafanyika. Leo nimekuja nizungumze na wanasiasa, viongozi wetu ambao mifumo ya kisheria imewataka au inatutaka tuwe na viongozi ambao ni wanasiasa. Kila miaka ya uchaguzi, nyakati za chaguzi, wanakuja na siasa, wanatupiga maneno, wanatoa ahadi, nitafanya 1 2 3, lakini wasifanye. Unafika mwaka mwingine wa uchaguzi, wanazungumza maneno yale yale, lakini watatoa kanga, watatoa kofia, watatoa matisheti, watatoa sukari, chumvi kwa rubuni wa Tanzania maskini ili wawapigie kula waende wakale tena. Ni jambo la kutisha mno ukitazama hali ya wananchi maskini wa Tanzania. Ni jambo la kutisha mno. Unakuta mtu anaishi kwenye nyumba kana kwamba yani yuko mahameni shambani, kwamba kajenga kibanda kwa ajili ya kuhamia shamba, aweze kulinda shamba lake lisiliwe na wanyama, lakini ndio makazi yake hayo ya kudumu. Kinyumba kiko hovyo, kaezeka makuti nayo hajatosha, kaezeka kuta ni za udongo na miti. Ni Mtanzania huyo.
Mwaka huu 2025 mwezi ya 7 10 mida ya uchaguzi, hawa ndio utakuta wamevaa matisheti mapya ya kijani, wamevaa kanga mpya za kijani, wamevaa kofia mpya za kijani, wamevaa kofia mpya za nyekundu na njano na bluu, wamevaa kofia mpya za nyekundu na bluu, mashati mekundu na ya bluu yameandikwa Movement for Change, chagua CCM, chagua Chadema. Utakuta wamevaa mashati hayo yakiwa ni mapya, lakini maisha wanayoishi ni maisha ya hovyo sana. Hawa Watanzania wamerubuniwa kwa shati jipya la chama cha siasa ili wampigie kula mwanasiasa aende akale na asiwakumbuke tena. Nani anawakumbuka watu hao? Nani anawakumbuka watu hao ambao wanaishi kwenye maisha magumu? Nani anawakumbuka? Nchi ina rasilimali nyingi, tuna gesi, tuna madini ya kila aina, mbuga za wanyama, vivutio vya watalii, tuna mlima mrefu Afrika, mlima mrefu Afrika uko ndani ya nchi ya Tanzania, lakini Watanzania ni maskini hujapata kuona. Watu wachache sana ndio wananufaika, wanakula haya mema ya nchi, lakini kuna watu wako chini sana, hawana maisha. Lakini kuna mtu umelimbikiza mali ziko benki, umelimbikiza mahela mengi sana yako benki, hakuna anayetumia, umeyalimbikiza. Umejenga majengo, unapangisha. Wewe ni kiongozi, unapokea mshahara, una posho mbalimbali, sijui ni mbunge, kuna maposho, sijui posho za vikao, marupurupu kibao, lakini bado unamiliki fedha nyingi benki hazina kazi. Lakini kuna mama yuko kijijini, kuna bibi yuko kijijini, kuna babu yuko kijijini, haelewi atapata 1000 wapi anunue chumvi, paketi moja ya shilingi 500. Lakini wanasiasa mtakuja mtupige siasa, tuwapigie kura, mwende mkale. Niko kwa ajili ya kupiga kelele tu, niwaambie kosa lenu ya kwamba mioyo ya huzuni ya Watanzania, kuwarubuni Watanzania mnakuwarubuni, lakini msiwafanyie yale ambayo mnapaswa kufanya. Hakika kabisa, kwa rasilimali iliyopo ndani ya nchi hii, kusingetakiwa kuwa na mtu ndani ya nchi hii ambaye atakosa shilingi 2000 ya kula mlo mmoja, yani 6,000 kwa siku, milo mitatu. Kusingetakiwa mtu akose kwa siku. Lakini kuna Mtanzania hajui atakula nini. Ukienda mijini kuna watu wanalala kwenye maboksi, anatandika nje, watu wakishafunga maduka anatandika, ndio makazi yake hayo. Hana nyumba, hawezi kupanga kwa sababu hana fedha ya kulipa kodi. Maisha yake ni ya kulandalanda, anaishi kulandalanda, anabeba mizigo hapo, anapata 200 500, akinunua maji. Wanaishi maisha ya tabu, watu wanaishi maisha ya tabu. Na nyinyi viongozi mpo, watu wa serikali mpo, watu wanaishi maisha ya tabu. Usijiangalie wewe kwa sababu unakula na kunywa ukafikiri kila mtu anaishi hivyo. Kuna watu wanaishi maisha ya tabu ndani ya nchi hii. Hawa watu nani wanawatazama? Nani anawaangalia? Nani anawaonea huruma watu hao? Lakini wenye nyadhifa, wenye mamlaka, wanasiasa ambao mtakuja mwezi wa 10 tuwapigie kura, ninyi ndio wenye mamlaka hayo, mnasimamia mali za nchi, ninyi ndio viongozi, mnasimamia hizo mali, lakini haziwanufaishi Watanzania hawa. Wamebaki kuitwa ni homeless, wamebaki kuitwa ni vijana wa mtaani, wamepewa na majina ya vibaka, wanaiba kwa sababu hawana kazi. Kazi gani sasa inakuwa inafanyika? Tusemeje sasa? Kuzungumza maneno kama haya unaonekana ni adui wa taifa, unaonekana wewe unatishia usalama wa taifa. Lakini mimi niwaambie, usalama wa taifa, watu wa tisi walitakiwa waangalie usalama wa watu wao, waangalie usalama wa Watanzania. Hao watu ambao wanaishi hawana makazi, wanaishi maeneo dhaifu, wako salama kiasi gani? Je, usalama wa taifa siangalie usalama wa watu? Lakini mtu anayekuja kuambia maneno kama haya, usalama wa taifa, ndo anamuona huyo anahatarisha usalama wa taifa. Tunaishi kwenye nchi aina gani? Lakini tumejaliwa mioyo ya huruma na upendo wa Tanzania. Mioyo ya huruma na upendo. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetengeneza lugha hii ya Kiswahili inayotuunganisha Watanzania wote kuwa kama ndugu wa baba mmoja. Ilifaa sana tuangalie viongozi, tutumie fursa hii kutengeneza nchi yenye uheri, nchi iliyothabiti, nchi yenye wananchi ambao wanaishi maisha safi, wanaishi maisha mazuri, wanaishi kwa ustawi, yani maisha ustawi wa kwanza ni maisha ya Mtanzania. Lakini si ajabu sasa hivi kumkuta Mtanzania yuko hai sana. Hivi mimi nawaambia, hata kitendo cha watu yuko stendi, unakuta mama kabeba mtoto, Sijui kala huyo mtoto amepauka usoni, mama mwenyewe kachoka, amejitwisha na soda. Soda ina faida ya shilingi 100 katika katoni, faida shilingi 200, 100 ngapi? Haizidi hata 500 faida. Huyu ndo anapita anazunguka kwenye gari, anajihatarisha nafsi yake, anazunguka. Mtu anunue soda moja, anunue biskuti moja, sijui anunue tunda moja, anahangaika. Mtu ameshika na soksi, anauza soksi huko stendi. Hivi huyu mtu Mtanzania alitakiwa kufanya maisha hayo, ajitafutie kipato kwa sura hiyo ndani ya nchi yenye madini ya kila aina, ndani ya nchi yenye vivutio vya utalii vya kila aina. Huyu Mtanzania alitakiwa afanye kazi hizo. Wanasema ni machinga, anapita anateseka mtaani, anaishi maisha magumu. Yaani maisha magumu, asubuhi ikifika najua patayari kumekucha. Lakini tunakanyaga juu ya ardhi yenye madini ya kila aina. Lakini kuna watu wachache tu wananufaika na mali hizo. Kuna wachache sana wananufaika na mali hizo. Mwekezaji akiwekwa, basi yeye atakula hizo mali, yani lafu lafu, yani kipato anachokitoa na madini anayochimba havifanani. Mzee Nyerere alikuwa na akili akasema haya madini hayatachimbwa ambako watu wetu tuwafundishe wawe na akili ya kuyachimba. Sisi tunaleta wawekezaji lakini manufaa hayaonekani kwa Tanzania. Wanapitisha mizigo kwa magendo. Magufuli alipoingia 2015 alikamata kontena 2000 za mchanga ambao una madini ndani, wanasafirisha. Haya mambo hayafanyiki sasa. Kama kipindi kile Magufuli alikamata kwa sura ya namna ile, ameondoka sasa. Tunasemeje bado tuko salama? Hatuko salama kwa sababu hali ya nchi ya wananchi wa Tanzania ilivyo ni ngumu. Ni ngumu, bila shaka inakuwa ngumu kwa sababu kuna mali inayoliwa na wajanja wachache. Tunaishi kwenye nchi yetu kana kwamba wakimbizi watu. Sasa ubaya ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanajua ndio maisha yalitakiwa kuwa hivyo, lakini hakutakiwa kuwa hivyo. Mimi nawasihi viongozi wetu mnaojipanga kuja kutupiga siasa, kampeni mnazokuja kupiga muwe mnatuonyesha kazi mlizofanya. Msije kupiga kampeni kutupiga tu porojo, alafu vitu mlivyovifanya bado kwa Tanzania hawavieleweki. Bado maisha ya Tanzania ni magumu. Nyie mnajua wananchi wa Tanzania ni maisha yao ni magumu. Hakuna ambaye wanawajali wa Tanzania wa hali ya chini. Watoto wa viongozi na familia za viongozi ndio zinaonekana kwamba ndio za Watanzania. Lakini kuna maskini wa chini kabisa kule ambaye hana ndugu kiongozi, hana ndugu serikalini, hana ndugu mwenye mali, hana ndugu ambaye ana maisha mazuri. Anaishi maisha ya taabu sana. Yule hakuna anayemwangalia yule. Hakuna anayemwangalia yule. Anaishi maisha magumu yule. Yule hatuwezi kumfananisha na mtoto wa kiongozi, hatuwezi kumfananisha na mtoto wa waziri na ndugu wa waziri. Lazima anaishi maisha mazuri. Je, viongozi wa Tanzania peke yao? Hawa wapiga kura sio wa Tanzania? Lazima tuangalie ni namna gani tunaweza kuwasaidia Watanzania. Nimewekwa kupiga kelele mahali ambapo naona hapapo sawa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa kwa sababu ya kutetea haki, ili apate kupumzika baada ya taabu zake. Yesu yuko karibu na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo anayoyatenda. Hii ndio maana ya neno Maranatha.